Yesu atusaidie sana. Biblia inasema Adamu akasema, sasa Adamu ameshakurupuka usingizini. Sasa angalia kitu anasema. Yaani alivyokurupuka tu usingizini hivi, Mungu amemwamsha sasa kutoka kwenye ule usingizi aliokuwa amelala, tayari operation imeshaponywa kwa sababu ni Mungu. Biblia inasema hivi, Adamu akasema, yeye mwenyewe sasa akaanza kuropoka. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, hehe, na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo tunapata neno mwanamke ni aliyetwaliwa kutoka mwanaume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapooa, we baba unapooa, automatic mkeo anabadilisha jina, anatumia la kwako. Do you know what? Kwa sababu wewe unabakia kuwa baba kwake. Narudia tena, hata kama anakuita baby, anakuita nani, shauri yako mwenyewe unajua anakuita hani, anakuita nini, majina yote yale unayajua mwenyewe, anakuita hivyo, lakini you still a father. Ndio maana niliwahi kuambia watu wakati fulani, mahali fulani, kawaambia, if you are coming to my house, to my home, umepata pale binti kwangu, umepata binti pale, unataka kumuoa, wewe ni mwanaume, na wakati unataka kumuoa wewe unajua kabisa haujui kuomba, huenda nikakufukuza. Haujui kutafuta Mungu, wala hauna nia ya kumtafuta Mungu, huenda nikakufukuza. Do you know why? Kwa sababu mwanangu hakuna kitu amekosa pale, kwa chakula anakula, na wewe hata hujui amelelewaje mpaka hapo alipo, haujui gharama gani imetumika, haujui ameugua mara ngapi nikahangaika, wewe hujui, si ni kweli? Lakini elewa, kile kitu kinachotokea ni kwamba yule sasa anaacha maisha kule, anakuja kwako, anapaswa umuonyeshe Mungu, umuonyeshe Mungu. Sio habari ya kwamba kama wewe ndiye baba, wewe ndiye ambaye ametwaliwa kutoka kwako wewe muonyeshe Mungu. Ndio kitu cha kwanza cha msingi, muonyeshe Mungu. Hata kumuonyesha mali za kwenu sio vitu gani, hapana, muonyeshe Mungu, kwa sababu mwisho wa siku huyu mtoto anahitaji kwenda mbinguni. Tuko sawa sawa? Hasa kama wewe hauna mpango, hauna ramani, hauna vision yoyote divine, hauna vision yoyote ile ya kimungu, unategemea nini? Yesu asaidie sana. Mwanaume, wewe ndio kichwa. Kama wewe ndio kichwa, hapa tunapata, tutaendelea kuona. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Tutaendelea kuona kwenye.